Nashukuru Mheshimiwa, na hoja ni fupi. Dakika kama 40 iliyopita Mheshimiwa ulitoa amri kwamba mshtakiwa apate nafasi pamoja na mawakili wake waweze kufanya mashauriano hasa juu ya hii ruling ambayo tulipewa hapa mahakamani pamoja na ile witness statement ya mlalamikaji ili tuweze kuisoma tushauriane na mteja wetu Mheshimiwa. Na tulikuwa tumelalamika, alilalamika mteja wetu pamoja na sisi huko nyuma kwamba tulikuwa hatupati faragha. Tafsiri yangu Mheshimiwa ni kwamba tukikutana na huyu mteja wetu watu wote watoke, na watu wote walitoka Mheshimiwa, waliheshimu hiyo amri, isipokuwa maofisa wa nini wa magereza wamebaki ndani, wanakaa hapa, wamekaa pale, hawajatoka Mheshimiwa. Na hii kwa kweli ni kudharau mahakama. Amri ya mahakama kama imetolewa lazima iheshimiwe. Hawajaiheshimu Mheshimiwa.
Lakini nilisema kwamba isiathiri, nilisema kwamba mfanye consultation bila kuathiri security.
Na bila yes, they are present. Na this is the second time Mheshimiwa, tarehe 2 tulipewa vile vile ruksa tufanye consultation na mteja wetu, walituzunguka. Sasa this cannot go on Mheshimiwa, na hatuwezi kuwa tunalalamika kila leo juu ya amri ambayo imetolewa alafu inapuzwa hapo hapo.
Ndio maana nakukatisha kwa sababu nilishasema kwamba kwa sababu swala nilisema kwamba mfanye consultation, lakini consultation isiathiri issue ya usalama ambayo kimsingi haiko kwenye control yetu sana. Kwa hiyo nilisema kwamba isiathiri. Kwa hiyo sikusema kwenye hali yangu, sikusema kwamba waondoke.
Inaathiri Mheshimiwa kama wanafanya kosa. Did you say kwamba wabaki ndani wakati mshtakiwa anafanya consultation
Sikusema kwamba wabaki ndani, sikusema wabaki ndani, nikisema tu kwamba ni security, issue ya security iwe isiwe interfered.
and you are saying there is no interference Mheshimiwa?
Nataka nirudie kwenye maelekezo yangu ya mwanzo. Nilisema kwamba mfanye consultation lakini bila kuathiri issue ya usalama, bila kuathiri issue ya usalama.
Ndio usalama wa mheshimiwa wa mshtakiwa I support.
Unataka tufanye ruling kwenye hilo?
I'm simply raising a complaint Mheshimiwa, ili lifanyiwe kazi. Huwezi kuwa unatoa amri kwamba tufanye hiyo consultation na mteja wetu kwa faragha, alafu hawa jamaa wako wanatusikiliza hivi. It's not a consultation. Unaposema isiathiri usalama Mheshimiwa, ni usalama wa nani? Si wa mshtakiwa? Will it be affected kama wanakaa pale nje mlangoni pale, ili tuweze kufanya consultation vizuri?
Kwa hiyo hoja yako ni ipi sasa?
Waache Mheshimiwa, itolewe amri, itolewe nini maelekezo, wakemewe kwamba wasifanye hivyo. Kama mteja, kama mshtakiwa ana consult na mawakili wake in private kwa faragha, basi iwe hivyo, wabaki hata mlangoni Mheshimiwa. Najua wengine wako huko juu, lakini hapo we don't want them. Sasa wanakaa hapa, wanakaa hapa, wanafanya nini? Wanasikiliza hivi. Is it a consultation Mheshimiwa?
Haya, hoja nyingine ni hiyo.
Na hiyo peke yake Mheshimiwa. Nashukuru.
Basi nitatolea maelekezo mwishoni kabisa wakati naihisha kesi.